Nitawasomeni takwimu ya fedha zilizoletwa kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Ni jambo la ajabu, ni maajabu, maajabu makubwa. Na haya maajabu dawa yake ni moja tu, ili mama aendelee kutuhudumia vizuri, tuandae za kutosha. Unajua nini? Tuandae za upande wa sekondari peke yake ametuletea bilioni 9. Yaani shule zetu za sekondari sasa hivi ni bilioni 9 na milioni 280. Lakini kwenye pesa hizi ni za moto. Shule shikizi mkoa mzima bilioni 3440. Bilioni 3 na milioni 440. Hizi shule shikizi ni vile vishule viko kama tembe, vimekaa kama vinacheka kama vinalia. Vile vyote vile ameamua kuleta mwarobaini wake bilioni 3. Kuna majengo yale ya dharura yale, yani mtu amevunjika mguu, amefanya nini kwenye pikipiki, kwenye bodaboda, tumeletewa milioni 900. Lakini mbali na hivyo, unajua kuna changamoto ya ICU. Tumeletewa milioni 100 kwa ajili ya kujenga ICU. Kwa hiyo maana yake ni nini? Wakuu wa idara, hizi hela ni za moto sana. Wakuu wa idara, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, waheshimiwa madiwani, hizi pesa ni za moto sana. Habari za kusema sijui alikwenda palirudi, mnaanza kuhangaika kwamba nani apewe tenda ya kuleta mabati. Afisa TAKUKURU, vyombo vyote vya ulinzi na usalama na viingiza kazini kufuatilia fedha hizi. Na naomba wenye viti wa halmashauri wote kwenye upande wa manunuzi wa pesa hizi waongeze wajumbe kwa ajili ya kufanya ufuatiliaji na namna ya kwenda kufanya malipo, wajumbe kutoka kamati za usalama. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, simamieni. Afisa manunuzi yuko pale, lakini kuwe na kamati ya ujenzi kwenye kila mradi. Kamati ya ujenzi awekwe afisa TAKUKURU, awekwe afisa usalama, wawekwe na jeshi la polisi, ili mtu akisumbua kamata, rusha ndani. Kwa hiyo Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hela hizi tumeleta, hizi hela zimeletwa na rais kwa usimamizi mkubwa wa Mheshimiwa makamu wa rais, waziri mkuu na waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI. Mheshimiwa rais kaleta pesa, alafu sasa kuna wengine hapa wanawaza hizo pesa bilioni 1 na milioni 740 za kwetu ngapi hapa? Hey, haki ya Mungu. Nyie mnaohusika na kusaini vocha, mnaohusika na kulipa mafundi, mnaohusika kutafuta mafundi, kuweni makini sana na hizi pesa. Sio hizo tu, hata zile za mapato ya ndani.